So guys, I just wanted to share my last moments with the Honorable JOHANA NG'ENO Ngong, who's been my mentor, who's been my boss, who's been my friend for a very long time. So juzi tulikuwa tumekuja, I traveled all the way from Narok with some friends kuja kuhudhuria mikutano yake because apparently nilikuwa nimemiss mikutano zake sana. So nikaja tukakuja pale mahali naitwa Changina Ilkerin Ward. Alikuwa na mkutano ya kwanza mahali naitwa Ainamoi in the same ward, but tulikuwa tumejipangia mkutano ya usiku. Mkutano yake huwa anapanga mkutano pengine ya saa 10 mpaka ya saa 1, alafu ingine saa 2 usiku mpaka hata asubuhi. So tulikuwa tumemiss sana hizo mikutano zake, na tukaja na tukaingia kwa hiyo mkutano, and in fact I even spoke and I shared my speech on my social media pages, what I spoke in that meeting. And then we danced the night away. And then along the mkutano ikiendelea, akaniuliza kwamba alikuwa ananiuliza kuhusu kuna ndugu zetu walibebwa na maji kule Masai, kule Mara River, Mara Rianta. Akaniuliza kama mili imepatikana, nikamwambia mili haijapatikana na progress ya familia ni kama bado anaendelea kutafuta. So akaniambia nipange ili tuone kama tutamuona the following day, which was yesterday in the morning. So tukimaliza mkutano saa 8 usiku, I asked him, what do we do? Si tuende kwa Rurumu, tuende tuseme pole. Vile ulikuwa amesema. Akaniambia I'm traveling to Nairobi. Alikuwa anataka travel to Nairobi that night. Aende akuje na ndege, I mean aende na ndege Trans Nzoia, sijui Trans Nzoia ama Mount Elgon, but alikuwa anasema West Pokot, but anyway it turned out to be Mount Elgon somewhere. Akaniambia nitaenda Nairobi alafu nione tuanzie huko Mount Elgon alafu nikuje Kilindoni. So nikamwambia hapana, wacha tuanzie hapa asubuhi ndio tuende huko, because plan yangu mimi nilikuwa nataka kuingia kwenye chopper so anipate nyumbani ili tuende na yeye. So apparently hakuenda Nairobi, lakini akaitisha ndege kwake nyumbani. So saa 2 asubuhi nampigia, saa 3 hashiki, saa 4, saa 5, saa 6 na dakika 4 ndio akashika simu yangu, tukaongea for 30 seconds only. Akaniambia sasa chopper imefika nyumbani na hujakuja, what do we do? Nikamwambia hukuniambia. Akaniambia ndoge ng'ome kukenyona ka has seen if you are sharp ungekuja nyumbani. By that that's how we speak with him usually. Tunakaa tukuongea turudi, yani hatuko formal, hata mimi namuongelesha hivyo. Hata mimi nikamwambia sasa wewe mheshimiwa uko serious, ungeniambia mapema, I've been calling you. Akaniambia wacha story, wewe kimbia Mararianda because you cannot make it home. Kwake ilikuwa karibu anyway, but akaniambia huwezi make. Akaniambia nikimbie Mararianda. So from my home junction mpaka Mararianda nikakimbia. It's a distance like over around 35 kilometers. Nikakimbia kabisa, barabara ni mbaya. Nikiwa nimekaribia, tulikuwa watatu kwa pikipiki tunabebwa. Kukaribia pikipiki kapata ka slow puncture. Kupata slow puncture, ikabidi tumeshukisha vijana wawili tulikuwa nao wa nyumbani, alafu jamaa boda akanibeba mimi peke yangu, tukaenda tukirisk tu, lakini pressure haikuisha mara moja, lakini tukaenda kwenda kwenda, ndio nimekaribia like 3 kilometers ndio chopper inafika ikalanda, alafu aliongea sijui kama dakika 3, alafu akatoka. So hakukaa, akatoka. Ile kufika tu ndio naona anatoka, nikamwambia jamaa boda yake, nilikuwa nataka kuingia kwa hii ndege, but anyway the chopper was full, but a certain a space was going to be created because alikuwa ameniambia. Huyu jamaa akaniambia pengine kulikuwa na sababu. Bila alisema hivyo, sikujua alikuwa anamaanisha nini, but anyway chopper ikaenda hivyo na ikafanyika vile ilifanyika. Sikurudi because anyway I was going to join my friends ambao walikuwa wanatafuta hawa marafiki zangu ambao tuliwapoteza Mara River. Tukawatafuta mpaka saa 8 nikakula lunch pale Mararianda nikatoka. Kutoka tulikuwa tuende mkutano mahali inaitwa Mogor, which is in Mogondo Ward. Nikanyeshewa pale mbugani nikitoka Masai Mara nini nini na hii nikachelewa. So nikajiandalia mkutano ya pili mahali inaitwa Motoshed because I could not make it to Mogor. On my way there ndio nikapata hizi habari mbaya. Nikaona the first instance ya kwamba walikuwa wamefanya emergency landing, na kufanya emergency landing hakuwa na shida yote. So sikuwa nimeona sasa amepata crash. Nikampigia jamaa anaitwa Carlos who was among those who perished. Simu yake ikaingia voicemail. Iliita mpaka ikaingia voicemail. The second person nikakumbuka ni Nick Kosgei, was the cameraman. Nikampigia, and ordinarily Nick hawezi chukua simu kama ako na mkubwa. Nikajua atakata ani text. Ikachukuliwa simu, alafu mtu akaniambia Kechua. So of course aliona vile my name was saved, akaniambia huyo mtu amepata ajali na hayuko. So hivyo ndio nilijua kwamba maneno yameharibika, na nasema pole sana, I'm so overwhelmed.
And my heart is very heavy.